Ndoa ndoano, mnavuana.
Ndoa ndoano, mnavuana.
Tatizo la miaka hii, vijana wengi wanaoingia kwenye ndoa wanawaza harusi.
Ehe, wanawaza harusi, yani ile sherehe tu, ile shughuli pale.
Kujisemea ando, ndugu yangu, mtu anawaza mapambo, MC wangu mimi,
MC wangu atakuwa huyu, ukumbi wangu utakuwa huyu. Baada ya hapo
lakini ndoa haipo kichwani.
Anaenda kuchafua internet.
Baadaye mtani wewe
mtanikoma.
Maana siku hizi MC kama una namna una mileage, nani anakutaka?
Sasa
Yaani wewe una watu mtandaoni. Tuka harusi ka trend, maana tunataka harusi trend. Au naongea uongo?
Uko sahihi.
Eh?
Uko sahihi.
Sasa mtu mmoja anaitwa Sule Msiagi yuko Arusha pale, msikilizaji wetu, anasema wanaume wengi wanaondoka kutokana na mawazo mengi wakati uchumi na nguvu vikitoweka.
Inawezekana pia.
Unaona bwana?
Inawezekana. Japo hiyo mara nyingi ilikuwa zamani.
Lakini sio
Hasa ngoja nikuambie. Hapa karibuni tuna marais wa Afrika hapa wengi wametangulia mbele zake na wake zao wapo. Wao uchumi uliteteleka.
Nayo ni
Kwa hiyo bana mambo.
Yaani sio hilo tu.
na mwingine anasema, mwingine rafiki yetu mmoja anaitwa Lucas, msikilizaji wetu pia Lucas, anasema bwana Kitenge, ndoa zimekuwa ngumu sababu ya malezi. Zamani mwanaume ukizungumza ndani na mke, mke kwanza anakaa, ukizungumza na mke ndani, mke anakaa kimya. Siku hizi ukisema na yeye anasema.
Haki sawa wanasema 50 kwa 50.
Na kibaya zaidi tena unaweza ukayakuta yale ya ndani yako mtaani.
Sasa wewe sasa hivi tutulie hapo kidogo.
Bana, hebu tuendelee.
Kwa mfano sasa hivi tulivyo, dunia ilipofikia na hii mitandao. Yaani unaona jinsi gani watu kubwa ndoa zao wanaziweka kwenye mitandao, mambo yao yana kwenye mitandao.
Yeah.
Ni jinsi gani? Yaani wanaona raha ku expose wanavyoishi nyumbani kwao, wanavyokula, wanavyotembea, wanapowapa na kufanya starehe, kila wanachokifanya wanataka kukionyesha.
Wakigombana wanarudi pale kwenye mitandao.
Lakini ngoja twende taratibu. Je, ni sahihi ku expose namna hiyo maisha?
No. Kwangu mimi hapana.
Na ndoa za namna hiyo
Kwa mfano tukiangalia, mimi naweza nikatolea mfano, na haki ya kutolea mfano. Mimi wazazi wangu sasa hivi ndio wanakaribia miaka 60.
ya ndoa
Lakini si, yani hamna unajua hamna show off. Hakujawahi kuwa na show off ya kijinga jinga.
Na ndoa sio show off.
Ndoa ni very serious institution. Yani ni kitu serious.
Ndoa sio show off bwana.
Ndoa haiongozwi na hisia hisia raha raha tu.
Sasa ndio sasa hivi.
Mko hivi yani, twende tukale wapi? Yani mpaka mnataka mfanye tukio tu at least mpate vitu vya kupost.
Ndio miaka hii mzee.
Yani kidogo umeonyesha, kidogo umeonyesha.
Ndio miaka hii. Ndio miaka hii mzee.
Hiyo ni, is it true? Ni kweli maisha yako hivyo?
Yako
Ni
To me.
hivyo.
kweli maisha raha? Yani maisha ni raha raha.
Kwangu mimi sikubaliani nalo.
Maisha karaha jamani. Maisha ni karaha.
Sasa wewe usikiliza, na hao unaona hivyo mambo yakishaharibika tu utayaona.
Maisha ni mzigo mzito. Hawezi.
Utaona hivyo vitu havifanyiki tena. Utaona ile bwana sifa zile, utajua.
Utajua tu.
Ndio maana nasema ndoa za namna hiyo zinakuja kuishia namna hiyo.
Anasemaga mtaalamu mmoja, ukiwa na furaha unauelewa mziki. Ukiwa na huzuni unayaelewa mashairi.